Sasa bwana Jini Mahaba, Jini Mahaba, najua ndo habari ya mjini.
Yeah.
Na wewe mzee mwanzo ulianza kwa kututisha kwanza, tukaanza kuogopa.
Kabisa kabisa.
Unaingia kwa Facebook ile niliona.
Eh,
Ni karakta zako wewe unapenda kuigiza design hiyo ama imetokea tu kwenye hii filamu ukajikuta huko?
Ah, sio character zangu hizi hapa. Sema imetokea tu hivyo yani.
Okay.
mimi bibi simuoni. Lakini pia nikaomba msaada kwa mwingine pia akawa ananipeleka, tukazunguka, kila tunapozunguka tunatokea pale pale. Kila tunapozunguka tunatokea pale pale. Kwa hiyo vimbwanga hadi tunaamua tunarudi nyumbani.
Vimbwanga hivyo vya majini.
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi tulipo hatujafikia hitimisho, hatujaenda kwa mganga. Mwisho wa siku ndio tumefika nakutana na wachungaji wapigaji. Unajua zile unatafuta kila namna. So ukienda kwa waganga unaambia ah, basi nenda kwa nani, nenda kwa wachungaji. Nenda katika imani za kimungu. Unaenda katika imani za kimungu unakutana pia huko nako ndo kabisa kuna wapigaji. Kwa hiyo unaenda wapi?
Fanya kazi zingine tu tofauti na hii, lakini mwisho wa siku nimejikuta director akaniona akaniweka humu.
Ambayo inaitwa Jini Mahaba ambayo hutaki kuikosa kabisa. Kwa wale ambao unapenda filamu, inawezekana ni weekend umetulia nyumbani, hujui nini cha kutazama, sisi tunakupa mchongo. Jini Mahaba itazame, iko YouTube pale na ni moja kati ya series kali sana.
Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi. Na kibarua nyasi meota, nimeshapoteza ndugu rafiki likoekeza, utaki niwe nao. Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba.
Eh? Inaamsha. Weka ngoma mwanangu.
Ndugu rafiki likoekeza, utaki niwe nao.
Sasa ungegonga hapo matangazo, nakuwekea na ngoma utaigonga.
Ndoto nyevu siku kwa
Mm?
Nakuwekea na ngoma utaigonga.
mchana,
Nini?
Nikakuletea.
nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu
Nikakuletea na ngoma utaigonga.
Ya, ngoma gani?
nashindwa simama simama,
Wewe ndio niambie.
Eka na CC.
lawama chini maba,
Nasty.
lawama chini maba,
Mwanangu yupo Bongo huyo.
Ah?
lawama chini
Yupo Bongo leo.
NTC mwanangu.
maba, lawama chini maba.
Huyu hapa.
Huwezi kuamini.
Mm.
Nimesahau kutengeneza jingo ya Harmonize.
Oh,
Yaani hapa na kwanza nakumbuka.
muone. Lakini by the way tungekuja na mix.
Umenifanya sisimami,
Ungekuja na mix ndio ungeenda, sio mbaya.
Sasa ungeiplay hapo, ungegonga hapo.
wananicheka mtaani, ndugu rafiki
Ungeiplay sasa umezingua, tunafanyaje?
Ni sawa.
majirani, wananiona sonijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe mnara
Nitakutengenezea lakini nitaweka play sasa utaenda kazi ya dakika moja. Sawa.
Unaenda sasa hivi kutengeneza?
unasoma nasoma
Eh?
Unaenda kutengeneza sasa hivi?
bila kukoma,
Eh?
Unaenda kutengeneza sasa hivi?
Kama dakika kadhaa hivi. Kuna vitu vingi, kuna koti, kuna
Yeah.
Simama, simama, lawama chini maba,
piga hii basi, kisha hii.
Ipi hiyo?
lawama chini maba, lawama chini maba, lawama.
Mungu wangu koti na
So karibu sana msikilizaji, kama unawasha redio yako, hii ni Times FM. Mimi naitwa Mdamu, niko na familia yangu ya location. Tutakumsikia bwana Saif Madongo kutoka India pale ametupitisha huko, lakini pia tulikuwa na Mikidadi pia kutoka Kitani, na muda huu nipo na ndugu yangu Kimoka. Inakuwaje?
Eh, shwari mzee, kama kawaida mzee wangu.
Kama kawa. Hivi wewe unalala mzee?
You know?
Wewe unalala kweli? Maana unafanya mambo mengi hadi nakuoneaga huruma sometimes.
Kwa nini? Eh, sasa tutafanyaje sasa mdemu? Inabidi tupambane kipindi hiki ili mradi tukishazeeka mambo yaende sawa.
Yeah. Finali uzeeni unasema.
Kabisa.
Okay.
Yani hapa tupo ninavyokuambia ni masaa mawili tu ndo nimepumzika, nimekimbilia kwenye interview.
Bwana bwana.
Tangu jana.
Da.
Serious.
Sema ndo vizuri ujue, yani ukiwa kijana hutakiwi kuwa kizembe, kukaa kizembezembe, tunapata muda wa kulala hapana. Yes.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Bwana karibu sana.
Shukrani sana bana ndugu yangu.
Sasa bwana Jini Mahaba.
Yeah.
Jini Mahaba, najua ndo habari ya mjini.
Na wewe mzee mwanzo ulianza kwa kututisha kwanza, tukaanza kuogopa.
Kabisa kabisa.
Unaingia ilikuwa Facebook ile niliona.
Eh,
Naona pale jamani, nisaidie mdaa. Kuna kabinti kanaingia usingizini mjue kama na kajini mahaba hivi kananifuatilia. Huyu jamaa yuko serious kweli. Aende kwa shehe, aende kwa mwalimu gani, kila mtu anatoa ushauri, nenda huku fanya hivi, wengine tumia hiki, huwezi kuondoa ujini.
atoa ushauri, nikapewa namba za waganga.
Kumbe jamaa na kazi yake bwana, kaanzia mbali. Ile idea kwanza ilitoka wapi kwanza? Ya kwanza kututengeneza vile na tukaanza kuonea huruma kumbe.
Ah, da kiukweli unajua kitu ambacho mi kinanichekesha ni kwamba hadi watu ambao nawaheshimu sana wakaanza kunipa namba za waganga, wakaanza kuni direct. Unajua zile, unajua wewe una tease kitu, alafu mtu ambaye unamheshimu yani ufanyage masiara, yeye anakuja na anakuwa serious kwenye hicho kitu. Sasa unawezaje kumwambia bwana mimi hiki kitu sio serious? Ndo hapo sasa unajua zile kwa mtoto ana adabu.
Si huruma. Kijana wetu jamani anaharibika, jini mahaba anamfanya nini kijana wa watu? Mjaribu huko.
Ah, ile idea ilikuja sababu actually hii Jini Mahaba ni story ya kweli kwanza. Ni story ambayo imemtokea mshikaji wangu, ni kweli kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimetokea humo ambavyo vinavyochezwa humo vimetokea. Kwa hiyo nilichokifanya tu mimi nikaongeza sana kuifanya story iwe nzuri, lakini story nzima utakavyoitazama ndio vitu ambavyo vimemtokea jamaa. Sasa yeye hadi mpenzi wake alifariki kwa mazingira hayo hayo. Sasa yani yeye ilikuwa kwa unajua si vijana, alikuwa anatembea kuna sehemu akasimamisha gari akamwona msichana mzuri usiku, ilikuwa kama mida ya saa 6, akaingia nani akampa lift. Alipompa lift yani ya mshikaji sasa akampa lift, akamwacha yani let's say kama ni hapa kwa huyo msichana kwake yeye mbele.
Sasa hii ni story ya mshikaji. Okay?
Baadaye akampigia simu msichana, akampigia simu akamwambia mimi kwangu sio mbali na kwako, naweza tukaja tukapiga. Sasa mshikaji akamwambia kumbe kwako sio mbali, njoo hapa basi tupige story usiku hiyo. Sasa akafika akapiga piga story na nini, asubuhi kabe jamaa mpaka asubuhi na nini, ndo akaja akagundua kama yule sio binadamu kweli. Msichana akamwambia kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anamwangalia tu, yule msichana akamwambia na hapa tupu, yani ndio jinsi ambavyo wewe mwenyewe sijui una ulinzi wako na nini, lakini kwamba ilikuwa sio kawaida. Kwa tangu hapo sasa ndo jamaa akawa amegandwa na yule. Anatokaje katika maisha yao ya kuwa na jini mahaba, hivyo kwa mahusiano yake. Ilifika kipindi hadi msichana wake alifariki, alipata ajali. Na ilifika kipindi akawa analipewa pesa kila mwisho wa mwezi.
Bwana huyo.
Serious. Alafu sasa hicho kitu, hicho kisa mimi nimekuja kuambiwa baada ya kuwa na story tayari. Yaani mimi nimeshatengeneza story, nimeanza kutease vile. Hivyo hivyo nilivyo tease vile, jamaa kanipigia simu. Mwanangu sana, mwanangu, hichi kitu kinachotokea ni kweli kabisa. Nikamwambia hamna mwanangu, na tease ni series yangu. Yaani mwanangu hicho kitu kimenitokea hivyo hivyo, ndo akaanza kunipa story. Hii story yangu, yaani sijatoa hata episode moja. Akaanza kunipa story vile vile, nikamwambia mwanangu unachoniambia ndio hicho hicho ndio mimi nilichokishoot. Ndo akaniambia pale kila mwisho wa mwezi jamaa alikuwa anaingiziwa hela. Nzuri kabisa yani. Imagine.
Inawezekana jamaa alihisi amepata tuseme ni si tuiteje, yaani mwenzake ambaye inawezekana wako na wewe na kajini kako, akajua huyu mwanangu ndo kumshirikisha na mimi jambo langu, kumbe wewe ni movie.
Yeah. Mm. Eh, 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 sasa alijua ni movie yani, yeye hakujua kama ni movie, alafu alikuwa serious kabisa. Unajua ni mtu ambaye kiukweli, unajua mtu anakuelezea kitu yani una feel kabisa. Unajua mimi sisi tunacheza, lakini sometimes tunahisi kwamba hivi vitu bwana vinaweza vikawepo kweli, kumbe kweli
Na unaweza ukawa unacheka hapo unafikiria mazuri, kumbe ni mazito kuliko mtu ambaye anayapitia
kabisa. Itakapokutokea ndo utajua kama hivi vitu kweli vina ukweli ama vina ukweli.
kabisa.
Kwa hiyo jamaa ilimtokea na mpaka leo hii hapa, lakini amepambana sana mpaka hiyo hali imemtoka. Kwa hiyo sasa hivi yuko fresh.
Yuko wapi jamaa?
Huyo jamaa yuko dai,
Jamaa anamhitaji bwana, malimwengu ni rekodi naye.
yani hamna shida, hilo limeisha, hilo limeisha anytime.
Okay. Okay.
Yeah, okay.
Sawa bwana, kwanza kazi nzuri, cha kwanza. Kazi nzuri. Lakini nitakwambia kwa nini kazi nzuri muda si mrefu.
Shukran sana.
Hebu tupate nafasi ya kuisikia, maana hatuwezi kuitazama kwa sababu ni radio.
Sawa.
Inaitwa Jini Mahaba na ipo YouTube pale. Tutakufahamisha pia unaweza ukaitazama. Unajua hizi project za majini na nini, hata stori zake tu huwa zinaenda sana. So ni project ambayo msikilizaji kama ufahamu basi inabidi uifahamu leo na uweze kwenda kuicheki.
Eh, kabisa.
Series ambayo inaitwa Jini Mahaba ambayo hutakiwi kuikosa kabisa. Kwa wale ambao unapenda filamu, inawezekana ni weekend umetulia nyumbani, hujui nini cha kutazama, si tunakupa mchongo. Jini Mahaba itazame, iko YouTube pale na ni moja kati ya series kali sana. Ipo episode ngapi sasa hivi?
Ipo episode ya 9 inaenda ya 10.
Episode ya 9 inaenda ya 10. Bidhaa ya 9 imeenda. Imeenda sana.
Kabisa.
Nilikuwa naiangalia. Umeipandisha jana ama juzi?
Nimepandisha jana.
Jana.
Jana hata siku haina. Nadhani kama siku imetimiza leo.
Okay.
Nimepandisha jana kama muda kama huu, kwa hiyo yani.
Okay. Tunajua story lazima unaanza kuichora kwanza, lakini changamoto nyingine ambayo huwa inakuwa ni ipo kwenu nyinyi, ni jinsi ya kuweza kuwapata cast. Cast uliwapataje?
Kasi. Kasi nilikuwa na, unajua kwenye unapokuwa unachora story lazima kuna feelings zako ambazo unaweza kuwa nazo. Kuna mtu aina gani ambaye unamhitaji na nani afiti. Watu wengi ambao walikuwa na wahitaji walikuwa hawafiti. Yaani kuna wale ni washikaji lakini ukimwangalia mshikaji nitamweka wapi, mtu mwingine tufanye kazi, ukimwangalia huyu ndio mwanangu lakini sasa atakaa wapi?
Lakini afiti.
Ushaona eh? Kwa hiyo nikajaribu kuangalia kuna watu wakafiti baadhi ya sehemu. Lakini the way nilivyokuwa naenda story ikawa inaniambia kitu kingine. Unajua unapokuwa kabla hujaanza kazi unakuwa na picha nyingine, lakini unavyoanza kazi ndio story inakuambia nataka unipeleke huku na vitu gani ukiongeza, creativity gani ukiongeza inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo baadaye nikaongeza ubunifu nadhani ilipokuwa inaanza na mpaka ama ambapo ilipofika sasa hivi imekuwa tamu zaidi kwa sababu ya unavyoenda story ikikwambia hivi na wewe unatia vile vitu. Kwa hiyo yeah.
Okay. Ulitupa story ya yule mshikaji ambaye alikuwa amepitia changamoto hiyo ambayo pia ipo kwenye hii filamu. Tuizungumzie sasa hii filamu. Filamu inazungumzia nini? Nini kipo kwenye filamu? Nani na nani wamo humo? Though nimekuona wewe pia kwenye hii episode. Ni kama vile wewe ndio ambaye unasumbua na huyu jini mahaba mwenyewe.
Yeah.
Hebu tuielezee vizuri.
Yeah. Story inaitwa Jini Mahaba na ni story ambayo ya kitofauti kidogo. Unajua kuna wengi wanaweza kuwa wamecheza story za Jini Mahaba lakini hii ina utofauti kidogo. Hii ni story ambayo inamzungumzia kijana ambaye anasumbuliwa na Jini Mahaba, ambapo kuna zimetajwa sifa za Jini Mahaba humo ndani. Jini Mahaba actually anakuwa ni mtu ambaye ni jini ambaye ana wivu sana yani. Unajua zile.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa yani amesababisha huyo kijana kuachana na mpenzi wake, amempa mikosi mikosi kazini, amefukuzwa na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi amemsababishia tu kwa sababu tu anahitaji kuwa naye katika mahusiano. Sasa baadaye sasa amefanikiwa kuwa naye kwenye mahusiano lakini jamaa hajajua bado. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inakuelekea huko, sasa nifungue sana, inakuelekea huko mahusiano ndo yatakuwa moto moto. Sasa jamaa sasa atajua na vitu kama hizo. Lakini ni hivyo, ni story ambayo inamzungumzia kijana ambaye anasumbuliwa na Jini Mahaba, ambapo kila mtu ambaye anajaribu kutaka kumsaidia anakutana na changamoto nyingi sana.
Okay.
Kwa sababu unajua majini ni viumbe ambao hawataki kushindwa, alafu wanashirikiana sana. Ukiwa kuna hiki yani wanarudi nyuma wanaangalia, huyu ndio kikwazo, basi yule ndo anadili naye. Kwa sababu ukiangalia kuna episode imepita hapo nilikuwa napelekwa kwa mganga. Wakati mimi najua tu labda mtu ananiroga, kwa sababu yani nikiangalia naona hai mikosi mikosi mtu ananiroga. Lakini nikaona niliomba rafiki yangu anipeleke kwa mganga. Sasa huko kwa mganga tunaenda yule kila atakapo, kila tukielekea, kila tukienda jamaa anaguswa, akigeuka nyuma muone mtu. Familia bibi asimuone. Lakini pia nikaomba msaada kwa mwingine pia akawa ananipeleka, tukazunguka, kila tunapozunguka tunatokea pale pale.
Okay.
Kila tunapozunguka tunatokea pale pale. Kwa yani vimbwaga hadi tunaamua tunarudi nyumbani.
Vimbwanga hivyo vya majini.
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi tulipo hatujafikia hitimisho, hatujaenda kwa mganga. Mwisho wa siku ndio tumefika nakutana na wachungaji wapigaji. Unajua zile unatafuta kila namna. So ukienda kwa waganga unaambia wewe basi nenda kwa nani, nenda kwa wachungaji. Nenda katika imani za kimungu. Unaenda katika imani za kimungu unakutana pia huko nako ndo kabisa kuna wapigaji. Kwa hiyo unaenda wapi?
Okay. Okay. Sawa, tuzungumzie cast. Nani na nani ambao wamepata nafasi ya kuonyesha uwezo wao humu?
Kwenye Jini Mahaba humo ndani kuna Jini Mahaba mwenyewe ambaye ni yule kule dada yetu anaitwa Jackie, na kuna
Jack ndo jini mahaba mwenyewe?
ndo Jini Mahaba mwenyewe.
Jini upo? Wewe ndio umemsumbua huyu bwana, anazunguka tu.
Anasumbua.
Okay.
Ananipelekesha huyo.
Okay. Jack uko vizuri?
Niko vizuri.
Kabisa. Jini jamani anazungumza. Hii sio Jini Boy, ni Jack. Okay. Wakati Kimoka anakupa nafasi kwa mara ya kwanza kucheza kwenye hii movie, hii series, ilikuwaje kwa mara ya kwanza kwako? Reaction yako ilikuwaje yani?
Ilinipa changamoto lakini haikuwa ngumu kwa sababu mimi ni msanii. Ni kawaida.
Ulishawahi kucheza character design hii kabla?
Hapana, sijawahi kuicheza. Hii ndo sehemu yangu ya kwanza, nadhani hivyo.
Okay, ushawahi kusikia stories za majini lakini before ama kutazama movie ambazo zinahusu majini?
Nishawahi kusikia na nishawahi kuziona.
Okay. Kwa kuwa unajiona mwenyewe kabisa.
Hatari sana. Na impact ikoje baada ya kufanya sasa hivi tuko episode ya 9, mtaani wanazungumza nini? Unajua kuna familia, kuna wanao, kuna washikaji. Wewe umevaa, unajua jini sio character ile unaweza kuwa umevaa character ya, umekuwa ni main character kwenye movie ya kawaida tu. Usiende sana kama ulivyokiigiza character ya ujini. Yaani character ya ujini ni character tofauti kidogo.
Ya kawaida sana na jinsi ambavyo mwenyewe ninavyovicheza.
Low key. Okay. Mm.
Kwa hiyo namwambia ni mimi, akamwambia hapana, sio wewe.
Mm.
Yaani una pretend kuwa ni wewe, afu acha kuigiza, mambo mengine sio ya kwako. Kwa hiyo kila mtu ni aniamini.
Kama ni wewe. Sema watu wasikuogope tu. Maana mambo ya movie bwana, unaweza kuingia kwenye daladala hivi watu wewe jini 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 jini. Ujihuni ya mtaa mtaa zaidi. Ni karakta zako huwa unapenda kuigiza design hiyo ama imetokea tu kwenye hii filamu ukajikuta huko?
Sio karakta zangu hizi hapa. Sema imetokea tu hivyo yani.
Mm. Okay.
Yeah.
Experience ya kufanya hii kazi ilikuwaje?
Experience ni kama yeye alivyoniona performance yangu, akaona huyu utanifaa kwenye kazi yangu, ndio maana alinichukua.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Okay, unaonaje lakini umesogea?
Yeah, nimesogea.
Mm.
Yeah, nilifanya vizuri sana na nimehakikishia kabisa kwa kadri siku zinavyoendelea nitafanya kizuri zaidi zaidi ya hichi hapa.
Okay.
Yeah.
Bwana, kila la heri bwana.
Asante sana.
Okay. Sawa, turudi kwa Kimoka. Elezee karakta uhusika wako humu kwenye hii Jini Mahaba.
Uhusika wangu kama alivyokuambia, mimi ni kaka yake na Jini Mahaba.
Mm.
Humu nimecheza kama kaka yake.
Mm.
Yeah.
Okay. Humu ndani nini? Yaani kuna vimbo gani unavifanya huko bwana? Maana at least Jini Mahaba tunajua yani kashamzimia mchizi. Wewe kazi yako nini sasa? Utaki mchizi awe na dada yako? Ama wewe?
Amna, kama alivyokuambia majini, kazi yetu sisi ni kushirikiana. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kumsupport dadangu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hivyo yani.
Before ushai kujiona kuigiza character kama hizi za ujini na nini?
Hapana, hii ni kazi yangu ya kwanza kuigiza kama jini.
Mm. Mm. Na kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo huko?
Changamoto kama hivyo yani, unafanya kitu ambacho hujawahi kukifanya na wala haukutegemea kama ipo siku utakuja kukifanya.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba mimi ni mwigizaji ndio, lakini nilikuwa nafikiria kwamba nitafanya kazi zingine tu tofauti na hii. Lakini mwisho wa siku nimejikuta director akaniona, akaniweka humu.
Mm. Mm.
Sijajua nini ambacho yeye amekiona.
Okay. Na wewe umeona kabisa nimekupatia vizuri kabisa. Wala hatari sana.
Yeye ndo anaona.
Okay. Kimoka, tuende kwenye kasi. Mm. Mbona umeanza kwenye changamoto kwa? Au changamoto zilikuwa nyingi zaidi?
Hapana, ni changamoto.
Mm.
Yaani nimekutana na mtu wangu ambaye tumepotezana kwa muda mrefu, lakini tuliongea vizuri.
Mm. Mm.
Lakini yule mtu akawa ameingiliwa sijui na huyo jini mahaba wake, akanifuata sasa.
Mm. Mm.
Hayo maneno yalikuwa mazito.
Mm. Okay. Jini hajakusumbua sana humu ndani? Maana jini ndo anajua hapa bwana, mtu wangu anabebwa hivi na huyu binti huyu. Eh?
Hapana.
Mm.
Kwa mikiki ya jini bado sijakumbana nayo.
Mm. Mm. Lakini utakutana nayo tu huko mbele.
Ndo anakutana naye.
Sawa.
Ndo anaanza.
Wewe jini akuache hivi hivi.
Ah ah.
Wewe ukae na mtu wake.
Yaani Mikiki actually ndo kashaanza kukutana nayo kwa sababu episode iliyopita kwamba akakutana na, yani kaongea na mimi vizuri.
Mm.
Alipotoka kuongea na mimi hapo hapo, kumbe jini baba alikuwa ananiangalia pembeni. Baada hapo kaondoka yule jini baba akachukua mwili wangu mimi kamfuata huyu.
Ah ah.
Akaanza kumtatua kwanza leo achana na mimi. Sasa nashangaa mbona kanibadilikia sasa hivi? Kwani ndo kashaanza kukutana na Mikiki. Kwa hiyo anayo kazi.
Pole basi na watu. Hatari. Turudi kwako jini.
Sini ambayo iko ngumu sana. Sini ya Jini Mahaba hiyo.
Mm. Mm. Turudi kwako nani Kimoka.
Eka Nasty C.
Nasty.
Mwanangu yupo Bongo huyo.